Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Msalaba ndio asili.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ni wakati mwingine tena ninakukaribisha katika kipindi chetu kizuri cha ufahamu juu ya neno la Mungu. Kwa hiyo karibu sana mpendwa, karibu sana ndugu yangu mpendwa. Na siku ya leo uko nami mtumishi wa Mungu kwa majina naitwa Apostle Daniel. Ninapenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha nikisema karibu sana. Lakini pia ninachokuomba na kuomba ufanye kitu kimoja. Naomba ushare hichi kipindi, share hichi kipindi kwa ndugu, jamaa, kwa marafiki mbalimbali. Share kwenye mitandao ya Facebook, share kwa marafiki zako ambao wapo katika WhatsApp na mitandao mingine ya kijamii, na Mungu akubariki sana. Kwa hiyo leo utakuwa na somo zuri sana ambalo ninaamini kwamba ili somo litaweza kukupeleka mahali fulani, litaweza kukupeleka katika kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninakukaribisha sana sana, karibu sana wewe ndugu yangu ambaye unaingia online wakati huu, karibu sana, ninakukaribisha. Karibu sana ndugu yangu ambaye unaingia online wakati huu. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Ninaomba tuwe pamoja, naomba tuwe sote tangu tunapoanza kipindi hichi chetu mpaka pale tutakapomaliza. Kwa hiyo ninaomba usisahau kushare, usisahau kushare. Ninaomba ushare hichi kipindi, share kwa ndugu zako, share kwa jamaa yako, share kwa marafiki zako, waambie mtumishi wa Mungu yuko online wakati huu, ameanza kipindi chake. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana, wakaribishe na wengine pia. Usiache kushare, usiache kushare, ni sadaka yako. Kumbuka unaposhare hichi kipindi kwa mtu mwingine, manake na wewe unakuwa ni sehemu ya kuhubiri Injili, unakuwa ni sehemu ya kusambaza ujumbe wa neno la Mungu, na nataka nikuhakikishie kwamba Mungu hawezi kukuacha. Kwa hiyo endelea kushare, endelea kushare hichi kipindi na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kwa hiyo bila kupoteza wakati, bila kupoteza muda, naomba tuende mbele za Mungu, tuweze kuomba Mungu, tuweze kuomba Mungu, tuweze kumwalika Mungu katika kipindi chetu hichi ili Mungu aweze kuwa nasi tutakapoanza hadi tutakapomaliza. Kumbuka pia baada ya neno la Mungu tutakuwa na wakati mzuri wa kuombea mahitaji mbalimbali. Kama una ombi lolote, tutakuwa na wakati kwa ajili ya kuomba watu wenye shida mbalimbali. Na Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema, Mungu atakwenda kuponya, Mungu atakwenda kupona wale wenye shida mbalimbali. Mungu atakwenda kuwagusa na watakwenda kupona kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Tuombe. Baba yetu, tunakupenda, tunasema asante kwa uaminifu wako. Wewe ni Mungu wetu, hatuna Mungu mwingine isipokuwa nawe peke yako Baba. Tunaomba turehemu pale ambapo Mungu tumekukosea kwa kuwaza kwetu, kwa kunena na kwa kutenda. Tunaomba Bwana ukatusamee, ukaturehemu. Tunasogea mbele ya kiti chako cha rehema, tunaomba toba, tunaomba rehema, na zaidi ya yote tunaomba utakaso kwa damu yako takatifu Bwana. Na wakati huu tunapokwenda kusikia neno lako Bwana, tunaomba ukatulinde, ukatufunike, tufunike na mbawa zako, tufunike na damu yako takatifu Bwana. Na zaidi ya yote ukatuponye wakati tutakapoenda kuomba, Roho wa uponyaji ukae pamoja nasi kwa ajili ya kutuponya, kutufungua na kutuweka huru, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana mpendwa. Wewe ambaye unaendelea kuingia wakati huu online, usiache kushare hichi kipindi, usiache kushare hichi kipindi tunapoenda kuanza kipindi chetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninakupa nafasi kwa wewe ambaye bado huja share hichi kipindi, ninakupa nafasi, endelea kushare hichi kipindi kabla sijakwenda kuanza. Nakupa nafasi, endelea kushare hichi kipindi. Na Mungu akubariki, na Mungu akubariki. Kwa hiyo usiache kushare hichi kipindi, endelea kushare hichi kipindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiache kushare hichi kipindi na Mungu akubariki sana. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Asante kwa wewe ambaye unaendelea kuingia online. Asante kwa wewe unaendelea kuingia online. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Basi usiache kushare, naomba endelea kushare tunapoenda kuanza kipindi chetu. Tunakwenda kuanza kipindi chetu. Bwana Yesu asifiwe. Okay, basi tuanze kipindi chetu. Tutaanza kwa kusoma. Fungua Biblia yako, ninaamini utakuwa na Biblia yako hapo. Tafuta Biblia, tafuta karatasi na au daftari na kalamu ili uweze kuandika, uweze kuchukua pointi. Ninaomba ufungue kitabu chako, maandiko matakatifu, kitabu cha Mathayo sura ile ya 20. Tutaongozwa na neno hili, Mathayo sura ile ya 20. Tutasoma mstari ule wa 29, tutaanza mstari wa 29. Ujumbe wetu utabase hapa. Ukisoma neno la Mungu nasema Mathayo 20:29, neno la Mungu nasema, hata walipokuwa wakitoka Yeriko, mkutano mkubwa wakamfuata. Hata walipokuwa wakitoka Yeriko, mkutano mkubwa wakamfuata. Na tazama, vipofu wawili wameketi kando ya njia, nao waliposikia ya kwamba Yesu anapita, waliposikia ya kwamba Yesu anapita, walipaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Mkutano wakawakaripia wanyamaze, lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Yesu akasimama akawaita akisema, mnataka niwafanyie nini? Wakamwambia, Bwana, twataka macho yetu yafumbuliwe. Yesu akawahurumia, akawagusa macho yao, mara wakapata kuona, wakamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni habari. Kuna tukio ambalo lilitokea pale Yeriko wakati Bwana Yesu alipokuwa akipita Yeriko. Neno la Mungu linasema kulikuwa na vipofu wawili. Kulikuwa na vipofu wawili. Hawa vipofu walisikia sauti, walikuwa wakisikia habari za Bwana Yesu. Inawezekana walipata habari zake kwamba Bwana Yesu anaponya. Inawezekana walipata habari zake kwamba Bwana Yesu mwana wa Daudi ana uwezo wa kurehemu, ana uwezo wa kutakasa, ana uwezo wa kumfungua mtu, ana uwezo wa kufufua waliokufa, ana uwezo wa kuponya viwete na wakatembea. Hawa vipofu walisikia sauti. Bwana Yesu asifiwe. Walipata habari. Na maandiko yanasema kwamba hata walipokuwa wakitoka Yeriko, ukisoma mstari wa 30 unasema, natazama vipofu wawili wameketi kando ya njia, nao waliposikia kwamba Yesu anapita. Kwa hiyo hawa walisikia Yesu anapita. Waliposikia Yesu anapita, wakatamani Bwana Yesu afanye kitu kwao. Na inawezekana hawa walianza kupata habari zamani kabla hata siku ile Yesu anapita. Inaonekana kwamba walikuwa wakipata habari kabisa kwamba kuna mtu anayeitwa Yesu ambaye ni mwana wa Mungu ambaye ana uwezo wa kuponya. Walilijua hili, na ndio maana waliposikia tu pale makutano walipokuwa wakipita, waliposikia tu kwamba Bwana Yesu yupo katikati ya yale makutano, walitamani Yesu afanye kitu kwao. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ilikuwa ni shida waliokuwa nayo kwa muda mrefu, maana walikuwa ni vipofu. Inawezekana walikuwa ni vipofu tangu wanazaliwa, inawezekana. Walitamani Bwana Yesu afanye kitu katika maisha yao. Walitamani ile siku iwe ni siku yao ya muujiza. Walitamani ile siku iwe ni siku ya maisha yao kubadilika. Walitamani ile siku iwe ni siku ambayo wao wangeweza kuona tena. Walitamani, walikuwa na shauku ndani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shauku hii ilikuja baada ya kusikia. Inaonekana walipata taarifa za huyu Bwana Yesu kwamba Yesu alikuwa ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana waliposikia tu kwamba Yesu yuko mahala hapa, walitamani Yesu afanye jambo kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana Yesu alipokuwa akipita, waliposikia, maandiko yanasema kwamba walipiga kelele. Walipiga kelele. Tusome tena mstari wa 30, anasema hivi: walipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Maandiko yanasema walipaza sauti. Walipaza sauti ni ishara ya kung'ang'ania, ni ishara ya kusema kwamba haiwezekani, leo lazima tupate uponyaji. Walipaza sauti. Kwa hiyo kupaza kwao sauti inaonyesha ni namna gani walikuwa na hamu ya kuponywa. Inaonyesha ni namna gani walikuwa na hamu ya kubadilika kutoka katika hali ya upofu kwenda katika hali ya kuona. Walipaza sauti. Lakini maandiko, neno la Mungu linasema mkutano wakawakaripia wanyamaze. Kwa hiyo watu waliokuwa pale waliwakaripia kwamba wanyamaze.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini wao wakazidi kupaza sauti. Kwa hiyo maandiko yanasema wakati wanakaripiwa na makutano, makutano walipokuwa wakiwakaripia, wenyewe badala ya kunyamaza kimya, wenyewe walipaza sauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema wao wakazidi kupaza sauti. Kwa hiyo walipokuwa wakikaripiwa na makutano, makutano walipokuwa wakiwaambia wanyamaze, kwa hiyo hawa waliongeza kiwango cha kupiga kelele, waliongeza kiwango cha kumwita Bwana Yesu ili aweze kuwaponya. Kwa hiyo hawakuangalia makutano. Inawezekana makutano, kwa sababu maandiko yanasema kwamba makutano aliwakaripia. Inawezekana makutano aliongea maneno mabaya juu yao. Inawezekana makutano alitamka maneno ya kukatisha tamaa. Inawezekana makutano alitamka maneno ya kurudisha nyuma imani zao. Lakini maandiko yanasema kwamba wao walipaza sauti, walipaza sauti, walipaza sauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wao wakazidi kupaza sauti. Kwa hiyo hawakuangalia mazingira nasemaje, hawakuangalia makutano nasemaje, lakini hawa walipaza sauti kwa sababu kuna jambo walikuwa wakitegemea litokee kwao, kwa sababu kuna jambo walikuwa wakitamani litokee kwao, na wenyewe waliona kwamba siku ile ndio ilikuwa siku yenyewe maalum kwao kuponywa. Hawa watu walikuwa na imani. Maandiko yanasema kwamba imani, chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Inawezekana hawa walipata habari za Bwana Yesu, imani yao ikajengeka. Walitamani siku hiyo hiyo ni siku ambayo Bwana Yesu angefanya jambo kwao, lakini makutano aliwanyamazisha, lakini wao hawakunyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 32 unasema Yesu akasimama. Yesu alisimama akawaita akasema, mnataka niwafanyie nini? Kwa hiyo baada ya kupaza sauti, Yesu alisimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma vizuri katika maandiko ya kusema kwamba baada ya hao kupaza sauti Yesu alisikia, ila maandiko yanasema walipopaza sauti Yesu alisimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana Yesu aliwasikia tangu anaanza kuita, inawezekana Bwana Yesu aliwasikia. Lakini Bwana Yesu alisimama baada ya wao kuonyesha kwamba wana imani, baada ya hao kushinda mazingira ya watu kuwakaripia, Yesu akasimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana Yesu alisimama, maana hawa walikuwa na jitihada. Jitihada yao ya kupaza sauti, jitihada yao ya kutokatiwa tamaa ilimfanya Bwana Yesu asimame na awaulize wanataka wafanyiwe nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana kabisa, kwa sababu Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu, inawezekana kabisa kuanzia mara ya kwanza walipoanza kupiga kelele, inawezekana Bwana Yesu alisikia. Inawezekana Bwana Yesu alikuwa akiangalia imani yao. Inawezekana Bwana Yesu alikuwa akitazama imani yao itaishia wapi ili yeye Yesu aweze kufanya jambo kwao. Inawezekana Bwana Yesu alijua kabisa wanahitaji kuponywa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitendo chao cha kuendelea kupaza sauti ndicho kilichomfanya Bwana Yesu aweze kusimama. Kwa hiyo hawakuangalia mazingira. Hawakuangalia mazingira. Hawakuangalia watu wanasema nini. Hawakuangalia kama wamenyamazishwa. Lakini wenyewe walitamani jambo litokee kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu akasimama akawaita akasema, mnataka niwafanyie nini? Wakamwambia, Bwana, twataka macho yetu afumbuliwe. Wakamwambia, Bwana, tunataka macho yetu afumbuliwe. Na hakika hiyo siku ndiyo Bwana Yesu alipowarehemu na macho yao yakafumbuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, neno hili lina ujumbe mzuri sana kwa katika maisha yako. Inawezekana yako mambo mengi ambayo unatamani Mungu afanye katika maisha yako. Inawezekana kuna kiwango ambacho unatamani ufikie. Inawezekana kiwango cha utumishi, inawezekana kiwango katika eneo la uchumi, inawezekana kiwango cha elimu, eneo lolote lile ambalo unatamani kuvuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini inawezekana ukawa kuna mazingira ambayo yanakukatisha tamaa. Inawezekana kuna mazingira ambayo yanakurudisha nyuma. Inawezekana kuna mazingira ambayo yanakuambia unyamaze. Inawezekana watu wanakukatisha tamaa. Inawezekana hali ngumu ya uchumi inakukatisha tamaa. Inawezekana hali ya magonjwa inakukatisha tamaa. Inawezekana kuna mazingira ambayo yanakukatisha tamaa. Nataka nikwambie siku hii ya leo, usinyamaze. Jambo lolote lisikukatishe tamaa. Jambo lolote lisikufanye usimame. Jambo lolote lisikufanye imani yako ipotee. Hawa vipofu hawakunyamaza.
Hawa vipofu waliendelea kupaza sauti. Hawa vipofu hawakuangalia mazingira. Nataka nikwambie ndugu yangu siku ya leo, unapaswa usonge mbele. Unapaswa kutokusikiliza sauti yoyote. Usimsikilize mwanadamu anayekukatia tamaa. Usisikilize watu wanaokukatia tamaa. Usisikilize familia ambayo inakukatia tamaa. Usimsikilize mtu wako karibu ambaye anakuambia kwamba eti wewe hauwezi. Usimsikilize mtu anayekuambia kwamba hautofanikiwa. Usimsikilize mtu anayekuambia kwamba wewe sio kufanikiwa. Usisikilize sauti za ukoo ambazo ukiangalia ukoo wako kiwango ambacho umefikia na wewe unaona kwamba utafikia pale pale. No, sikiza nikwambie, hawa vipofu hawakuangalia mazingira. Usiangalie mazingira yanasema nini juu yako. Usiangalie mazingira yanasema nini juu ya maamuzi yako. Usiangalie mazingira yanasema nini juu ya tumaini lako. Lakini tumaini lako linapaswa liendelee kuwa kwa Bwana. Usikatishwe tamaa na jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Robo shakara basaka bashaka. Italabakuta libakuria bashaka rikatarabakuprahadia. Nataka niseme na wewe siku ya leo. Nataka niseme na wewe ambaye unaona mazingira yamekukatisha tamaa. Nataka niseme na wewe ambaye unaona kwamba hali ngumu unapitia ambayo inakurudisha nyuma. Nataka niseme na wewe ambaye unaona kwamba mambo yamekuwa magumu. Nataka niseme na wewe ambaye unaona kila siku unapitia changamoto, unapitia challenge katika maisha yako. Nataka niseme na wewe siku ya leo, usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Lipo jambo linalokwenda kutokea. Lipo jambo linalokwenda kutokea. Upo muujiza unaokwenda kutokea katika maisha yako. Mungu anakwenda kuinua katika viwango vingine. Mungu anakwenda kukukumbuka. Mungu anakwenda kukumbuka maombi yako. Mungu anakwenda kujibu maombi yako. Wakati na saa imefika kwako Mungu kupeleka mara pengine. Usiangalie mazingira. Usiangalie watu wanasema nini juu yako. Usiangalie watu wanaokatia tamaa. Usiangalie kwamba uko peke yako haoni msaada wowote. Nataka nikwambie siku ya leo kwamba songa mbele, maana Mungu yupo tayari kufanya jambo katika maisha yako. Kama hawa vipofu ambapo hawakunyamaza, kama vipofu ambapo hawakunyamaza, waliendelea kupaza sauti. Nataka nikwambie nawe siku ya leo kwamba usinyamaze, usinyamaze. Kuwa kama hawa watu vipofu ambao hawakunyamaza, na wewe usinyamaze. Jambo lolote lisikufanye ukanyamaza. Robo shaka prahadabo seke rabashaka. Endelea kusonga mbele, endelea kusonga mbele, maana lipo jambo linakuja, lipo jambo linatokea katika maisha yako. Inawezekana umeapply kazi mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka mara ya tano, mpaka mara nyingi, lakini bado hujapata kazi. Inawezekana ukaamua kuchoka na kuacha kutafuta kazi. Nataka nikwambie siku ya leo, usinyamaze, usichoke, usisimame. Endelea kufanya, endelea kutafuta. Liko jambo Mungu analokwenda kufanya kwako. Mungu anakwenda kukumbuka. Inawezekana umefanya biashara, kila ukifanya biashara huoni matunda, unapata hasara badala ya faida. Nataka nikwambie siku ya leo, tamka neno katika hiyo biashara yako, tamka neno katika hiyo biashara yako, na Mungu anakwenda kufanya jambo. Songa mbele, maana Mungu anakwenda kufanya jambo. Inawezekana mazingira yako ambayo kwa ajili ya kupa mazingira ambayo unafanya kazi, au kuna jambo unafanya ambalo linakupatia riziki yako, lakini hilo jambo unaona kwamba jambo hilo ni gumu. Kuna mazingira ambayo yanakuchosha, kuna mazingira ambayo yanakukatisha tamaa. Naendelea kukuambia siku ya leo kwamba usinyamaze, mwana wa Mungu, usinyamaze. Robo shakarabasaka, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ribo shaka, liko jambo Mungu analokwenda kufanya kwako. Nataka nikwambie kwamba usiruhusu hali ya kunyamaza. Hawa vipofu kama wangenyamaza, hawa vipofu kama wangenyamaza, hawa vipofu kama wangenyamaza, inawezekana wasingepata huu muujiza. Inawezekana Bwana Yesu asingesimama. Inawezekana muujiza wao ungepotea kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu ambacho ninachokiona katika hii habari, siku yao ilikuwa imefika, siku yao na saa ilikuwa imefika. Lakini japokuwa wakati wao kuinuliwa ulikuwa umefika, ilikuwa inawahitaji hawa vipofu wapaze sauti. Ilikuwa inawahitaji hawa vipofu kutokusikiliza sauti za pembeni za hawa makutano. Inawezekana wakati wako kuinuliwa umefika. Inawezekana wakati wa Mungu kuinua biashara yako umefika. Inawezekana wakati wa Mungu kukupa kazi umefika. Inawezekana wakati wa Mungu kukuponya umefika. Lakini ili Mungu afanye jambo, Mungu anatarajia kuona imani kwako iliyo imara. Inawezekana kuna mazingira magumu ambayo yamekuzunguka. Haya mazingira haimaanishi kwamba wakati wa Mungu bado. Inawezekana wakati wa Mungu umefika, lakini bado kuna hali ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hawa vipofu wakati wao ulikuwa umefika. Wakati wa kuponywa ulikuwa umefika, lakini bado kulikuwa na mazingira magumu, lakini bado kulikuwa na mazingira ukashia tamaa. Na hawa makutano waliokatia tamaa, japokuwa wakati wao ulikuwa umefika. Kwa hiyo imani yao, ujasiri wao, kujiamini kwao, kuendelea kupaza sauti, ndipo kulimfanya Bwana Yesu aachilie kitu kwao.
Nataka nikwambie mwana wa Mungu, inawezekana wakati wako umefika, inawezekana wakati wako wa kwenda kiwango kingine umefika, lakini hayo mazingira yanayokuzunguka yasikufanye uone kwamba wakati haujafika, yasikufanye uone kwamba mambo hayawezekaniki, yasikufanye uone kwamba mambo ni magumu, yasikufanye uone kwamba wewe tumaini limeipotea. Nataka nikwambie kwamba endelea kushikilia unaloamini. Endelea kushikilia unaloamini. Hilo jambo unaloamini endelea kushikilia. Lolote lisikufanye uache kumwamini Mungu. Lolote lisikufanye uache kuamini katika kile ambacho unategemea kutokea. Maana Mungu anakwenda kufanya jambo. Robo shakarabasaka rika prahakatibo rika shatarabakori bashanda. We ambaye unaingia online sasa hivi, we ambaye unaingia online, na kuomba endelea kushare hichi kipindi. Lakini kama una ombi lolote, ninaomba uandike ombi lako. Andika ombi, jambo ambalo natamani Mungu aweze kufanya kwako, basi andika ombi lako. Andika, mtumishi wa Mungu, natamani Mungu afanye hichi na hichi katika maisha yangu. Andika, tuma ombi lako hapa. Tutakuwa na wakati mzuri kwa ajili ya kuomba. Tutakuwa na wakati mzuri kwa ajili ya kuombea wenye shida mbalimbali. Tutakuwa na wakati mzuri kwa ajili ya kuombea mahitaji mbalimbali. Thank you Jesus, thank you Jesus. Tuendelee na somo letu. Tuendelee na somo letu. Robo shaka rabasaka ribo shaprahagadia. Italabakuta libashaka. Tufungue kitabu cha Mathayo sura ile ya 20 mstari wa 29. Tufungue kitabu cha Mathayo sura. Tufungue kitabu cha Hesabu. Tutasoma Hesabu sura ile ya 21 mstari wa 4. Hesabu 21 sura ile ya 4. Fungua Hesabu 21. Hesabu 21:4. Riba shapra hagadia. Neno la Mungu linasema wakasafiri kutoka mlima wa Hori, au wana wa Israeli wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Riba shaka pradebosa. Neno la Mungu nasema watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Naomba nirudie tena maandiko. Anasema wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Ilikuwa lazima waizunguke nchi ya Edomu, maana ukisoma vizuri utagundua kwamba mfalme wa Edomu alikataa kupita katika nchi yao wana wa Israeli. Kwa hiyo ilikuwa lazima wazunguke ili waweze kwenda huko mbele. Kwa hiyo walipozunguka, neno la Mungu linasema watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, kila mmoja ana njia yake ambayo inampeleka katika mafanikio. Inawezekana njia yako ina vikwazo, inawezekana njia yako ina changamoto, inawezekana njia yako ina kila aina ya upinzani kuelekea katika mafanikio yako. Lakini hawa wana wa Israeli walizimia moyo, maandiko yanasema kwamba walikufa moyo kwa sababu ya ile njia. Inawezekana katika njia yako unakutana vitu vigumu vinavyokufanya ufe moyo. Kufa moyo manake ni kukata tamaa. Kufa moyo manake ni kukosa tumaini. Kufa moyo manake ni kuona kwamba basi wewe imekwisha. Kufa moyo manake ni kuona kwamba haya mambo hayatowezekana tena. Huko ndiko kufa moyo, manake ni kukata tamaa. Kwa hiyo inawezekana unapita katika njia ngumu ambayo inakufanya ufe moyo, ambayo inakufanya ukate tamaa kama hawa wana wa Israeli. Nataka nikwambie kwamba usikate tamaa. Maana hawa wana wa Israeli baada ya kufa moyo, Mungu alikasirika. Mungu alikasirika, alituma nyoka za moto kati ya hao watu. Wengi wakafa. Wengi wakafa. Nataka nikwambie kwamba usithubutu kufa moyo. Kwa sababu moyo wako unapokufa, tumaini lako linapotea, imani yako inapotea. Na mwisho wa siku kunakuwa na hali ya mauti kwako, kunakuwa na hali ya kufa. Napozungumza hali ya kufa na maana gani? Kunakuwa na hali ya kutostawi, kunakuwa na hali ya kutokusonga mbele. Unapokufa moyo manake hautoweza kwenda hatua nyingine. Ndicho ninachokimaanisha. Kwa hiyo inawezekana njia yako ni ngumu, inawezekana katika njia yako unakutana na upinzani, inawezekana katika njia yako unakutana na ukuta. Lakini neno la Mungu linasema kwamba unapaswa usinyamaze kama hawa vipofu wale wawili. Usije ukawa kama wana wa Israeli baada ya kuona kwamba wamezunguka muda mrefu, walikufa moyo. Walikufa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Robo shaka rabasika rikatarabakuribosshaka o robobosokata. Nataka nikwambie, hata kama njia yako ina upinzani, Hata kama njia yako ni ngumu, hata kama njia yako ya kwenda katika mafanikio ni ngumu, sikiliza, Mungu anasema itafika wakati kwamba hayo unayopitia yataisha. Ukisoma katika Torati sura ya 2 mstari wa pili anasema Bwana kanena akawaambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Kwa hiyo kuna wakati hiyo safari ulionayo, hata kama ina vizuizi, hata kama kuna upinzani, kuna wakati hayo yatakwisha. Hayo magumu unayokutana nayo, kuna majira ambayo yatakwisha. Sio kila wakati tutapitia magumu, sio kila wakati tutapitia shida, sio kila wakati tutapitia mambo magumu na mazito kukatisha tamaa. Kuna majira ambayo yakifika, hayo mambo magumu unayokutana nayo, hayo mazingira magumu unayokutana nayo, kuna wakati utafika kwamba hayo mazingira yatakwenda kuisha kabisa na utakwenda kumwona Bwana. Haimaanishi kwamba Mungu hakupendi. Haimaanishi kwamba Mungu amekuacha. Unapokutana na hali ngumu haimaanishi kwamba Mungu amekuacha. Unapokutana na mazingira magumu haimaanishi kwamba Mungu amekuacha. Unapokutana na vizuizi na kila aina ya kikwazo, watu wanapoinuka na kuwa kinyume na wewe, watu wanapoinuka na kuwa kinyume na wewe, watu wanapokuacha na kukutenga na ukabaki peke yako pasipo msaada wowote. Inawezekana watu wamekutenga, familia imekutenga, umebaki peke yako. Inawezekana hauoni tumaini lolote. Nataka nikuambie siku ya leo kwamba ulivyozunguka huo mlima, itafikia wakati Mungu atasema imekwisha, na Mungu ataachilia nuru kwako. Mungu ataachilia nuru kwako. Utaona njia tena, utaona mpenyo, utaona namna ya kusonga mbele, utaona mwelekeo tena. Inawezekana hauoni mwelekeo, inawezekana unaona giza, hauoni msaada wowote, hauoni tumaini lolote, hauoni kama kuna kupona. Inawezekana unaumwa, hauoni kama kuna kufanikiwa, hauoni kama kuna kuendelea mbele. Inawezekana tumaini lako limekwisha kabisa. Inawezekana umekufa moyo kwa sababu ya njia unayopitia. Nataka nikwambie siku ya leo, Bwana Yesu yuko tayari kwa ajili yako. Mungu yuko tayari kwa ajili ya kupeleka mahala pengine. Haimaanishi kwamba Mungu hasikii. No, Mungu anasikia. Haimaanishi kwamba Mungu hajasikia maombi yako. Haimaanishi kwamba Mungu yuko mbali na wewe. Haimaanishi kwamba Mungu hakulindi. Haimaanishi kwamba Mungu yuko mbali na wewe. No, Mungu yuko pamoja na wewe. Lakini Mungu anaangalia imani yako. Mungu anaangalia imani yako na anaangalia unaelewa nini kuhusu ahadi za Mungu, unaelewa nini kuhusu Mungu. Mungu anaangalia ufahamu wako. Mungu anaangalia imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Robo shakarabasi prahagati. Rima shaprahagadoza prahagadoza. Lita labakula bashakarabosaka. Kuna watu Mungu anakwenda kuwapeleka mahala siku ya leo. Kuna watu Mungu anakwenda kuwavusha siku ya leo. Kuna watu Mungu anakwenda kuwaheshimisha siku ya leo. Kuna watu Mungu anakwenda kuwapa ajira siku ya leo. Kuna watu Mungu anakwenda kuwaponya siku ya leo. In the name of Jesus. Kwa hiyo nataka nikwambie mpendo kwamba usije ukafa moyo kwa sababu ya njia. Kwa hiyo kumbe njia ambazo watu wanapitia zinawafanya kwa watu kufa moyo. Mazingira ya njia watu wanaopitia huwafanya watu kukata tamaa, huwafanya watu kukosa tumaini. Mungu anasema najua mawazo anayokuwazia. Mungu anakupenda. Mungu anawaza mema kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa uangalie njia zako zikoje. Inawezekana dhambi ndio imesababisha hayo. Inawezekana kuna mahala umekosea Mungu. Inawezekana bado hujaamua kwenda katika njia ya Mungu. Inawezekana kuna mambo fulani ambayo hujaweka sawa na Mungu. Nenda mbele za Mungu, tengeneza na Mungu, alafu songa mbele. Usisimame, usirudi nyuma. Unapoona njia yako ngumu, unapoona njia yako ni mbaya, unapoona katika njia yako kuna simba, kuna upinzani, ni wakati wako kwenda mbele za Mungu na kuomba rehema. Ni wakati wako kwenda mbele za Mungu na kuomba rehema, ili utukufu wa Mungu uwe na wewe, ili utukufu wa Mungu kutie nguvu, ili utukufu wa Mungu ukupe mpenyo, ili utukufu wa Mungu ukupe nuru katika hiyo njia, hata kama kuna giza. Lakini sio wakati wa kusimama, lakini sio wakati wa kukaa, sio wakati wa kukata tamaa, sio wakati wa kufa moyo kama wana wa Israeli. Ni wakati wa kutafakari Mungu, ni wakati wa kuangalia umekosea wapi, ni wakati wa kutengeneza Mungu, ni wakati wa kumsikiza Roho Mtakatifu, maana neno la Mungu linasema kwamba Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Kwa hiyo kama huoni njia, kama hauoni mpenyo wowote, kama hauoni nuru yoyote, kama hauoni kama kuna uwezekano wa kusonga mbele, maandiko yanasema kwamba Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Nenda migutini mwa Yesu, nenda mbele za Mungu kwa ajili ya toba na rehema, nenda mbele za Mungu kwa ajili ya kumsikiliza Mungu anakuambia nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Robosha karabasika rimasha prahagadoza rikatarababashike. Kuna watu Mungu anawapeleka mahala siku ya leo.
Kuna watu Mungu anawapeleka mahala siku ya leo. Kwa hiyo kama una ombi lako, kama ndo unaingia online wakati huu na ombi lako, ninaomba andika ombi lako, andika ombi lako hapo. Andika ombi lako, andika jambo unalotamani Mungu afanye kwako, andika jambo unalotamani Mungu afanye kwako, alafu tutakwenda kuomba. Robo shakarabo sepra hagadia. Italabakuta libakora bashapra hagaduza. Italabakora boshaka. Mungu anakwenda kufanya jambo kwako siku ya leo. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Robo shakarabo sakarabo sikarabo shipra hagaduza. Itarabakuta. Tufungue tena kitabu cha Isaya ile sura ya 57. Wewe ambaye unaingia sasa hivi online, wewe ambaye unaingia sasa hivi online, ninakuomba andika ombi lako, andika ombi lako, andika jambo unalotamani Mungu afanye kwako, andika jambo unalotamani Mungu afanye kwako, tuandikie hapo na tutakwenda kuomba pamoja, tutakwenda kuomba kwa pamoja na Mungu atakwenda kufanya jambo. Basi naomba fungua tena Biblia yako, chukua Biblia yako, fungua kitabu cha Isaya. Isaya ile 57. Fungua Isaya 57. Isaya 57 sura ile ya 10. Fungua Isaya 57, Isaya 57:10. Neno la Mungu linasema, fungua Isaya 57:10. Okay, neno la Mungu linasema ulikuwa umechoka kwa ajili ya urefu wa njia yako. Neno la Mungu tena linasema kwamba ulikuwa umechoka kwa ajili ya urefu wa njia yako, lakini hukusema hapana. Matumaini, ulipata kuhuishwa nguvu zako, kwa sababu hiyo hukuugua. Ulikuwa umechoka kwa ajili ya urefu wa njia yako. Kwa hiyo maandiko tena katika kitabu cha Isaya kinatuambia tena kumbe ulikuwa umechoka kwa sababu ya urefu wa njia yako. Mungu alikuwa anasema na wana wa Israeli. Kwa hiyo Mungu anazidi kukumbusha tu kwamba kuna wakati njia inapokuwa ndefu. Na hii njia kuwa ndefu maana yake nini? Inawezekana ni urefu wa majibu kuchelewa. Inawezekana kuna jambo unategemea litokee, lakini imechukua muda mrefu kutokea, bado umeomba vya kutosha, umefunga, umefanya kile unalofanya, lakini bado hujaona majibu, njia yako imekuwa ndefu kabisa. Inawezekana umechoka. Na ndio maana neno la Mungu nasema ulikuwa umechoka kwa ajili ya urefu wa njia yako. Kwa hiyo kumbe njia yako inaweza kukufanya uchoke. Umesubiri kuolewa muda mrefu, umesubiri kuoa muda mrefu, liko jambo umelisubiri muda mrefu, lakini njia imekuwa ni ndefu, umechoka. Ni hali hiyo, hali inatokea. Mtu anapotarajia jambo anakata tamaa, anachoka. Lakini maandiko yanasema wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Msimu Mungu akupe nguvu mpya. Msimu Mungu akujaze nguvu. Msimu Mungu auishe nafsi yako iliyochoka. Msimu Mungu auishe moyo wako uliochoka. Msimu Mungu auishe utu wako wa ndani uliochoka. Inawezekana moyoni mwako umechoka kabisa, hata kuomba ni kazi. Inawezekana umekuwa ni mtoto wa kulia. Inawezekana umekuwa tu ni mtu wa mawazo. Inawezekana umekuwa tu ni mtu wa kulalamika. Maana wengine wakichoka wanaishia kulalamika. Wengine wakichoka wanaishia kuwa na mawazo. Wengine wakichoka wanaishia kulia. Wengine wakichoka wanaishia tu kukata tamaa kabisa kabisa. Lakini maandiko yanasema huwapa nguvu wazimiao. Rabashika rabasaka. O rabasaka rabasaka. O robosaka roboshaka. Ripa za prahagadoza. Tufungue Isaya 40:31. Tufungue Isaya 40:31. Isaya 40:31. Rima shaka rabo sata. Isaya 40:31. Neno la Mungu linasema, tuanze 29. Isaya 40:29. Neno la Mungu linasema huwapa nguvu wazimiao. Huwapa nguvu wazimiao. Humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Kwa hiyo Mungu yupo tayari kumpa nguvu azimiayo. Ndivyo Mungu alivyosema kwamba huwapa nguvu wanaozimia, wazimiao, wale waliozimia moyo, wale waliokata tamaa, wale waliochoka kabisa, wale waliokufa moyo. Mungu anasema huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Rabo shaka rabasaka. Natamani Mungu akupe nguvu wewe ambaye umezimia moyo. Natamani Mungu akupe nguvu uliochoka.
Natamani Mungu akupe nguvu wale uzimia moyo kabisa. Natamani Mungu akupe nguvu wale ukata tamaa. Natamani Mungu akupe nguvu wewe ambaye unapita katika njia ambayo ni ndefu. Natamani Mungu akupe nguvu wewe ambaye umesubiri majibu kwa muda mrefu lakini bado hujapata majibu. Natamani huyu Mungu akupe nguvu siku ya leo. Natamani Mungu akuhuishe siku ya leo. Natamani Mungu ajaze moyo wako nguvu. Natamani Mungu akuhuishe tena siku ya leo. Natamani Mungu akupe nguvu uweze kusonga mbele tena. Natamani Mungu akupe nguvu ili uweze kusonga mbele tena. Roho shakarabasika. Raba shakarabakori abashanda. Ripa saprahagadoza, riprahagadia, ripa shatarikata. Ete prahagado, zipa shaprahandi, abo shepragadoza, rikata ya babasata. Rima shatara bababasaka. Wewe ambaye umeishiwa nguvu, wewe ambaye umekata tamaa, wewe ambaye umechoka, Roho Mtakatifu akahuishe nafsi yako sasa hivi. Rimo shakara, weka mkono katika moyo wako, weka mkono katika moyo wako. Nataka niombe na wewe. Rabo shakara bakoria boshata. Rimanda rabakoro boshita rabakoria boshanda. Rikata prahadabo sikarabo shikarabosaka. Wewe ambaye umeishiwa nguvu, umechoka kabisa, wewe ambaye umekata tamaa, siku ya leo Mungu anaachilia nguvu kwako. Weka mkono mmoja katika moyo wako, nataka niombe na wewe. Ribo shakarababasaka. Rimanda rababakoruboshanda. E Mungu, naomba ukaachilie nguvu juu ya huyu aliyechoka. Achilia nguvu juu ya yule aliyechoka. Achilia nguvu juu ya yule aliyekata tamaa. Achilia nguvu juu ya yule aliyekata tamaa katika jina la Yesu Kristo. Umesema katika Isaya 40:29 kwamba huwapa nguvu wazimiao. Ukampe nguvu huyu aliyezimia moyo, ukampe nguvu huyu aliyechoka, ukampe nguvu huyu aliyekata tamaa, ukampe nguvu huyu aliyechoka kabisa, ukampe nguvu huyu aliyekosa tumaini. In the name of Jesus. Rikata prahagadoza prakatabashika. Rikatarababakoria bashanda ribosa prahagadiza pragadoza prahagadia itarabakoria bashara babasaka. Ninaachilia nguvu za Mungu zishuke juu yako, wewe ambaye umekata tamaa, wewe ambaye umechoka, wewe ambaye umezimia moyo. Ninaachilia nguvu za Mungu zishuke juu yako. Ninaachilia nguvu za Mungu zishuke juu yako. Ninaachilia nguvu za Mungu zishuke juu yako. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Nguvu za Mungu zishuke juu yako. Haijalishi uko wapi, haijalishi uko wapi. Nguvu za Mungu zinashuka juu yako sasa hivi. Robo shakaraba sakarababashika. Inawezekana ukawa unahisi hata hali ya kulia, Mungu anaondoa uchungu. Irabo shakaraba sakarababoshike. Orababa shakarababasaka. Ninasema na wewe ambaye umeomba sana lakini bado Mungu hajajibu, ambaye umekata tamaa, ambaye umezimia moyo, ambaye unalia kila siku lakini bado hujaona mpenyo, Mungu akaachilie nguvu ndani mwako, maana liko jambo Mungu analokwenda kufanya kwako. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkubwa kuliko ule utukufu wa kwanza, sema Bwana. Robo shakarabasika ripa shaprahagadoza itaramakurubo shaprahagadoya itarababakurubo shaka. Katika jina la Yesu, naachilia nguvu za Mungu zishuke hapo ulipo. Naachilia nguvu za Mungu zishuke hapo ulipo. Naachilia nguvu za Mungu zishuke hapo ulipo. Nguvu za Mungu zishuke hapo ulipo. Wewe ambaye umekata tamaa, nguvu za Mungu zikuguse hapo ulipo. Wewe ambaye umechoka, nguvu za Mungu zikuguse hapo ulipo. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Oh, rabashiprahagadia riko torobosata italabakoria bashanda rabasaka robosaka. Ukisoma katika Yeremia 3, Yoeli 3:10, tunakwenda kuanza maombi muda si mrefu. Yoeli 3:10. Fungua kitabu cha Yoeli sura ya 3 mstari ule wa 10. Yoeli 3:10. Neno la Mungu linasema, yafueni majembe yenu yawe panga na miundu yenu iwe mikuki. Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Nataka niseme na wewe ambaye umechoka wakati huu, hata kama huna kitu sema ninaweza katika Bwana. Hata kama mazingira ni magumu sema Mungu ninaweza. Hata kama njia yako ni ndefu sema Mungu mimi ni imara, ninaweza, nitafika. Sema nitafika, tamka nitafika, tamka nitafika, tamka nitafika. Mwambie Mungu naamini japokuwa safari yangu ni bado, nitafika uliponikusudia. Nitafika ulipokusudia. Hebu tamka ushindi. Hebu tamka ushindi hapo ulipo. Hebu tamka ushindi hapo ulipo. Hebu tamka ushindi. Robo shakara baba siprahagadia. Thank you Jesus. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwema. Asante Mungu kwa sababu fadhili zako ni za milele Bwana. Rikarababa shaprahagadoza. Itarabakoribo shaprahagadia. Itaramakuta ribashaka. Nakaribisha maombi nyie ambaye bado hamjaandika, wapendwa ambao bado hamjaandika maombi, naomba andika ombi lako hapa, ninakwenda kuanza kuomba.
Wakati nitakuwa na wakati mzuri wa kwenda kuomba, tutakwenda kuanza kuomba muda si mrefu tutaanza kuomba. Kwa hiyo wewe ambaye hujaandika ombi lako, ninaomba andika ombi lako, andika ombi lako sahihi, andika ombi lako sahihi, tutakwenda kuomba. Tutakwenda kuomba, tutakuwa na wakati wa kuomba, muda si mrefu tutaanza kuomba. Na kusubiria ambaye bado hujaandika ombi, na kusubiria wewe ambaye hujaandika ombi bado, tutakuwa na wakati mzuri wa kuomba sahihi. Rabo sheka rabako robo shipra hagadia. Italabakolibo shapla gadaza. Eterika lababa sherekerebosa. Italabakota. Na kusubiri ambaye bado hujaandika ombi, andika ombi lako hapo. Tunakwenda kuanza kuomba, tutakwenda kuanza kuomba muda si mrefu, muda si mrefu tutakwenda kuanza kuomba. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Oh rapashakariba sakarabosha. Itarabakora prahagadiva. Thank you Jesus, thank you Jesus. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwema. Asante Bwana kwa sababu wewe unaweza. Robosha karabasaka. Rikasha, na kusubiri unaandika ombi, andika ombi, andika ombi, tunakwenda kuanza kuomba muda si mrefu. Thank you Jesus, thank you Jesus. Rimashaka brahagadiza. Rimosaka ramamamaseke. Robosha kaprahagadiza. Rimasha parabosata. Rehedebosa haba ekaprahagadoza. Italabakota libabasha prahagadiza. Lema shata lababakorobosa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasogea mbele zako Bwana. Nasogea mbele zako Bwana, nikimleta kila mmoja Bwana, kila mmoja na maombi yake Mfalme, kila mmoja na maombi yake Bwana. Ninasogeza maombi ya kila mmoja, nasogeza maombi ya kila mmoja Bwana. Robo shaka, kila mmoja ukajibu sawa na hitaji ya moyo wake, kila mmoja ukamjibu sawa na hitaji ya moyo wake, katika jina la Yesu Kristo. Nami Mungu naomba nguvu zako zishuke juu ya kila mmoja hapo alipo. Kila mmoja nguvu zako zishuke juu yake. Nguvu zako zishuke juu ya kila mmoja sahihi. In the name of Jesus. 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 Katika jina la Yesu. Naachilia nguvu za Mungu zishuke hapo ulipo. Nguvu za Mungu zishuke hapo ulipo. Nguvu za Mungu zishuke hapo ulipo. Wewe ambaye unaumwa, weka mkono katika eneo ambalo linauma. Weka mkono katika eneo ambalo lenye shida. Na nguvu za Mungu zinakwenda kushuka. Rabasaka rabakoroboshata. Rikatarababakorobosha. Nguvu za Mungu naachilia zishuke kwako. Naachilia nguvu za Mungu zishuke kwako. Naachilia nguvu za Mungu zishuke kwako. Wewe ambaye unaumwa, wewe ambaye unaumwa, nguvu za Mungu naachilia kwako. Nguvu za Mungu naachilia kwako. Damu ya Yesu nainyunyiza katika eneo lenye ugonjwa. Naachilia damu ya Yesu juu yako. Naachilia damu ya Yesu juu yako katika jina la Yesu. Kila ugonjwa ulio ndani yako ninauondoa katika jina la Yesu. Ninauondoa katika jina la Yesu. Ninauondoa ugonjwa katika jina la Yesu. Ugonjwa wote ambao uko nao, naachilia nguvu ya Mungu sahihi, naachilia nguvu ya Mungu sahihi, naachilia damu ya Yesu sahihi ishuke juu yako, ishuke juu yako. Naachilia uponyaji in the name of Jesus, in the name of Jesus. Rabasaka bragade italabakoroboshata irabakuta bragadoza itarabakorobosha prahagadia itarabakorabosha prahagadoza iprahagadoza prihagadia itarababashaka. Naachilia nguvu za Mungu zishuke kwako, naachilia nguvu za Mungu zishuke kwako. Robo shaka, wewe ambaye umechoka, umekata tamaa, nguvu za Mungu zishuke kwako in the name of Jesus. Wewe ambaye unaumwa, nguvu za Mungu zishuke juu yako ukapone in the name of Jesus. Wewe ambaye unahitaji lolote, Mungu akajibu sawa na hitaji la moyo wako. Wewe ambaye umeandika hitaji, jambo unatamani Mungu afanye, Mungu anaenda kufanya hilo uliandika. Mungu anaenda kufanya hilo jambo unalotamani Mungu afanye. Mungu anaenda kufanya in the name of Jesus. Rabashaka Rabasaprahagadiza Itarabakoria bashata Rabosa prahagada Alabashita Alabashata Arabashata Irabashata. Mungu aonekane katika familia yako. Mungu akaonekane katika familia yako. Mungu akaonekane kwa watoto wako. Mungu akaonekane kwa watoto wako. Mungu akakuinue kila itwapo leo. In the name of Jesus. Magonjwa akakae mbali na wewe. Baraka za Mungu zikukufunike. Hii talabakorobosha talabakoriboshaka. Mungu akasikie haja ya moyo wako. Mungu akasikie haja ya moyo wako. Haja ya moyo wako Mungu akaisikie. Ninaomba Mungu akaisikie haja ya moyo wako. Haijalishi unaomba nini, Mungu akakusikie na akakujibu sana mapenzi yake. Rabasheka brahagadoza rimasha brahagadoza rabashekiribosata oh rabasheprahagadia rimashakrabadoza brahagadoza Ete prahagadiza prahogodoza. E rabasha prahagadoza. Italamamakuria basha prahagadia. Ete ribakorobo prahagadoza. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh, Mungu mwaminifu akaonekane katika maisha yako. Mungu akaonekane katika maisha yako. Yale mambo unayotamani kufanya, Mungu akafanye kwako. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Na neema ya Mungu ikakufunike katika kila jambo unalolifanya, katika kazi ya mikono yako, neema ya Mungu ikakufunike. Mungu akaonekane katika biashara yako. Mungu akaonekane katika ofisi yako. Mungu akaonekane ofisini kwako. In the name of Jesus. Labashikarabosa pragadia. Ramasha parakosata. Italabakota prahagadoza. Hete raboshata. Ramashatalabakota. Ete prahagadia basapragadoza. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Robo shakalababasaka. Mungu akaonekane kwako, Mungu akaonekane kwako, Mungu akaonekane kwako, Mungu akaonekane kwako. Ukauone mkono wa Mungu, ukauone mkono wa Mungu in the name of Jesus. Hata kama ufalme wa giza unazuia, hata kama kuna watu wanakuzuia, Mungu akaachilie njia, Mungu akafanye njia, maana amesema kwamba yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Mungu akafanye njia katika maisha yako, Mungu akafanye njia kwako, Mungu akafanye njia kwako, Mungu akafanye njia kwako, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Rabashakrabadoza rika prahagadoza prahagadia araboshita parabosa rikatarababakota. Ishe mbinguni okoe moyo wangu. Raboshaka rimasaka rabobosata rikotorobosata rikotorobosata rikatarabakorobosata raprohokodoza ripasa prahagadia haprahagadi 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 zikaprahagadoza katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako Bwana. Bwana nakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa kila mmoja Bwana. Asante maana Mungu unakwenda kuonekana katika maisha yao. Asante maana Mungu unakwenda kugusa nyumba zao. Asante maana Mungu yule aliyekuwa anaumwa sasa yeye ni mzima. Asante aliyekuwa anaumwa sasa ni mzima. In the name of Jesus. Asante kwa kila mmoja mwenye hitaji. Mungu umekwenda kujibu mahitaji yake. Oh rabasha pragadoza. Ita pragadiza pragadoza. Repragadiza pragadoza. Iparakatoza bukashi pragadia. In the name of Jesus. Zote we karibu na limashala bababosata. Asante kwa uaminifu wako Bwana. Asante kwa uaminifu wako Bwana. Asante maana Mungu umekwenda kumjibu kila mmoja. Asante maana kila mmoja umekwenda kumjibu. Asante maana kila mmoja umekwenda kumjibu. Asante maana umekwenda kumjibu kila mmoja. Asante maana umekwenda kumjibu kila mmoja. Robo shapragadoza rimashaparaboseta italababa korobo. Mungu nakushukuru. Mungu nasema asante. Asante kwa mama huyu, asante kwa baba huyu, asante kwa dada huyu, kwa kaka huyu, asante kwa kijana huyu, asante kwa kila mmoja. Maana Mungu lipo jambo ambalo umefanya kwao. Rabashekerebosata rika prahakato prahakatia. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako Baba. Asante kwa uaminifu wako Bwana. Asante kwa uaminifu wako Bwana. Asante kwa uaminifu wako Bwana. E rabosakarababosata. Asante kwa uaminifu Bwana. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu. Thank you Jesus. Asante kwa uaminifu wako Bwana. Asante kwa kila mmoja Bwana. Yesu tawala. Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Robo shapraga divo saka. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Wewe ambaye ulikuwa nasi tangu tunaanza hichi kipindi, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Hakika Mungu amefanya jambo katika maisha yako. Naomba uandike ushuhuda kwa lile ambalo Mungu amefanya kwa kupitia maombi haya. Najua kabisa kuna jambo ambalo Mungu amefanya. Najua kabisa Mungu amefanya jambo kwako. Kwa hiyo usisite, usiache kuandika ushuhuda lile jambo ambalo Mungu ambalo amefanya kwako. Usiache kuandika ushuhuda. Na Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Asante kwa kuwa nasi tangu tunaanza kipindi chetu hadi wakati huu. Mungu akubariki sana. Ninakukaribisha tena kipindi chetu kinachofuata kwa wiki ijayo. Mungu akubariki sana. Ninakutakia wakati mwema. Mungu akakubariki, ukawe na wiki njema yenye baraka, yenye amani, yenye furaha, ukapate habari njema tu. Habari mbaya sio fungu lako, sio fungu lako, in the name of Jesus. Mungu akubariki sana. Shalom.
Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Mti wake sitakana, ni neno imara. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni tafurahini papo. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni tafurahini papo.
Rehema bure na neema, samaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Rehema bure na neema, samaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Kwa neno lake Bwana Mungu nilijiona mimi mwovu, nikageuka na kutubu kwa Kalvari. Rehema, rehema bure na neema, samaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari.
Rehema bure na neema, samaha nalo nilipewa, Rehema bure na neema, samaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa
Kwa Kalvari. Lango